Mwenyekiti wa Tume, naomba kusisitiza kuwa mkutano huu uwe chachu ya kutatua changamoto ya kila mmoja wenu na za wale mnaowawakilisha. Mwenyekiti wa Tume ameeleza kuwa kuna masuala mliowasilisha kwa ajili ya majadiliano kwenye mkutano huu ili kutafutiwa ufumbuzi. Naiomba management ya Tume kushirikiana na viongozi wa chama cha wafanyakazi ngazi ya tawi, wilaya na mikoa katika kutatua changamoto mbalimbali za watumishi wa tume. Ndugu mwenyekiti wa tume pamoja na wajumbe wa baraza, kabla sijamaliza na kufungua mkutano huu, naomba nisisitize pamoja na yote ambayo nimeyasikia hapa kutoka kwenu, lakini naomba kwenye mjadala wenu mjaribu kuzungumzia kuhusu usimamizi bora wa miradi ya serikali ambayo sasa imekuwa ikitekelezwa kwa kiwango kikubwa na wanachama wenu, hususan wakuu wa shule na walimu wakuu ambao serikali imekuwa ikipeleka fedha kupitia miradi ya force, kupitia fedha zake za ndani kwa kutumia fedha, yani force account. Kwa hiyo mimi nimeamua niliseme hapa kama moja ya changamoto kwenu, kwa sababu katika kuzunguka kwangu nimegundua moja ya kitu ambacho kinawaangusha sana walimu ni kushindwa kusimamia miradi ya serikali ipasavyo, na wao serikali ndio imewapa mamlaka hiyo. Kwa hiyo katika changamoto hiyo, mkiacha masuala yenu ya kinidhamu na maslahi ya watumishi wa umma ambao nyinyi mnawaongoza, basi moja ya somo na changamoto ambayo naileta kwenu, mjaribu kulizingatia hilo pia. Ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe wa baraza, mwisho namshukuru tena kaimu katibu wa tume kwa kunipa fursa hii ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu. Ndugu mwenyekiti wa tume na wajumbe wa baraza, nawapongeza sana kwa kutekeleza majukumu ya tume kwa weledi na kwa moyo wa uzalendo pamoja na changamoto zinazowakabili. Sote tunafahamu kuwa tunapotoa huduma bora kwa walimu inamwezesha kutekeleza majukumu yake shuleni kwa ufanisi, hatimaye kuinua kiwango cha elimu nchini. Ndugu mwenyekiti wa tume na wajumbe wa baraza, napenda kumhakikishia katibu wa tume na wajumbe wa baraza kuwa ushirikiano uliopo katika utendaji kazi kati ya tume na ofisi ya Rais TAMISEMI ni endelevu, na tutaendelea kusisitiza kwenye kila wilaya kuhakikisha kazi hizi za kushughulikia masuala ya kiutumishi ya walimu zinatekelezwa kwa ushirikiano ili kuleta tija na ufanisi katika swala zima la kumhudumia mwalimu. Ndugu mwenyekiti wa tume na wajumbe wa baraza, mwenyekiti wa baraza ameeleza changamoto mnazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu ya tume. Changamoto hizo pia nilielezwa nilipokutana na management ya tume, ikiwemo kwenye baadhi ya maeneo kuwa na yani kuna baadhi ya maeneo kwenye makatibu wenu wasaidizi wana ofisi ambazo hazilingani na hadhi ya utumishi wa umma. Nitumie fursa hii kuagiza wakurugenzi wote nchini kuhakikisha wanawapatia makatibu wasaidizi wa tume ofisi ambazo zinaendana na hadhi ya utumishi wa umma. Na mimi kama msimamizi wa taasisi hii katika ofisi ya Rais TAMISEMI nitafuatilia agizo hili. Ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe wa baraza, niseme kwamba changamoto zote ambazo mmeziainisha hapa, masuala ya kibajeti, waajiri kushindwa kufuatilia taratibu za kinidhamu, vifaa kuvitendea kazi kuwa vichache, nimezichukua.